Safari yetu ya kuelekea kaskazini mwa nchi inatufikisha kaunti ya Wajir. Baada ya kusafiri kwa zaidi ya saa 13 bila kusimama, barabara zilizojaa vumbi zinatukaribisha Korondile katika eneo bunge la Wajir kaskazini. Eneo hili limetoka kwenye msimu wa ukame na mafuriko yaliyotamatika takriban mwezi mmoja uliopita. Eneo hili kwa kawaida ni kame na ukosefu wa maji ni jambo la kawaida. Kwa kiasi kikubwa eneo hili linategemea ufugaji zaidi. Ukame uliotajwa kuwa mbaya zaidi katika miaka ya hivi punde uliangamiza mifugo wao na iliyosalia iliangamizwa na mvua ya El Nino na kuacha mikono mitupu.
Sisi kama wafugaji hatukufikiria kama kuna maisha ambayo imebaki wakati mifugo zimekwisha. Tulifikiri kama mifugo ikikwisha hata sisi binadamu tunakwisha.
Livestock farming has accelerated poverty in our region. And that is, even my own grandfather and all my father had a lot of stock, a lot of head of camel. But today, as I speak to you, we don't have even around 20 or to 10 camels.
Sasa juhudi za kuhakikisha eneo hili linakuza chakula zimeshika kasi. Hapa Korondile, wakazi sasa wanashiriki kilimo.
And at least having our people change their way of life from the normal or the traditional livestock rearing lifestyle to at least farming.
Katika shamba la Korondile tulikutana na mbunge wa eneo hile Ibrahim Sanei. Sanei anaongoza wakazi hawa kwa ukuzaji wa mihindi katika shamba hili la mamia ya ekari.
Somebody told me it doesn't matter whether it rains in Wajir or not. After all, what matters is the rain in United States, because that's where we're getting food in terms of relief food. We want to say no to that. Get our dignity back.
Anasema lengo ni kuondoa dhana ya kuwa eneo la kaskazini mwa Kenya hamna lolote.
Ourselves can feed Rift Valley and other parts. Maize has of late refused to grow in Rift Valley. It's no longer doing well. People are going to avocado and some other things.
I'm very sure in the entire northeastern, there's no one single farm that has this type of input in form of investment.
Saizi hiyo ng'ombe hakuna, lakini yale nimebaki naye ni shamba kama hii ambayo niko nayo, isipokuwa sasa sina mbegu. Wakati zinakuja sasa sina pesa ya kuenda kununua hiyo 250 ya kununua na nini sina.
Mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa pigo kwa eneo hili.
What does climate smart farming mean, or agriculture? It means disease control through routine management, not by pesticides and all those that we don't want to ingest and later give us cancers and diseases.
Ukosefu wa maji umewalazimu washiriki kilimo cha unyunyizaji maji, lakini inawagharimu sana. Maoni yake yanaungwa mkono na Abdi Mohamed, mkulima ambaye analalamika kuwa hakuna usaidizi kutoka kwa serikali.
Ni si mimi peke yangu, najua hii jirani yote wanalima. Tunaongeana, tunasema wacha tujisaidie kwa mkono yetu badala ya kuomba ama kusema serikali atupatie chakula.
Niko na shamba, niko na mahindi, niko na nyanya, niko na karoti na kitunguu, kitu kama hiyo imemea.
Kutoka kwa ukuzaji mtama hadi ufugaji nyuki, taswira ya eneo hili linabadilika. Unachoona nyuma yangu sio shamba kutoka eneo la bonde la Ufa, bali ni papa hapa kaunti ya Wajir, dhihirisho kuwa eneo hili huenda likachukua mkondo tofauti wa ukulima. Licha ya kuwa na vinu vya kusaga mazao, ukosefu wa umeme umefanya visiwe na manufaa kwa wananchi.
Haya, tunafanyi kazi yote, tunakaa tu. Kila siku tunafungua tunapata pepo. Hakuna kazi ingine.
We are in the process of paying 1.5 million shillings in order to get that transformer specifically for that factory. And I will promise you that when you harvest, you will not take your maize to other places for milling. It will be done in Korondile.
Isitoshe, kanda hii haina shirika lolote la utafiti wa magonjwa na mimea iko katika hatari ya kuathiriwa na wadudu.
Hapa tunalima kwa shida kwa sababu hatuna mbolea, hakuna fertilizer, hakuna dawa. Yani hii sisi tunajisaidia, hata dawa tunanunua kwa mfuko yetu.
KALRO is not decentralized.
Agriculture is devolved. Why is it that Wajir doesn't have a KALRO station? Suppose we would have had a KALRO station to give extension services to these people.
Ili kubadili mkondo na kuhakikisha eneo hili limenawiri katika shughuli za kilimo, taifa limetakiwa kuimarisha ukusanyaji wa maji kupitia mabwawa.
A month ago, where did the water go? We would have brought down the cost of power. We would have been food secure if we would have harvested our water. So rain-fed agriculture is not the only way. Actually, these days it's not rain-fed. It is irrigation agriculture, and that is very, very possible. We have seen what flooding, the havoc it has caused.
Martin Opio, Runinga ya K24, kaunti ya Wajir.